Rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi ameaga dunia. Ali Hassan Mwinyi aliyeongoza serikali ya awamu ya pili aliingia madarakani rasmi tarehe 5 Novemba mwaka 1985 na alizaliwa tarehe 5 Mei mwaka 1925. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kuwa rais huyo wa awamu ya pili amefariki dunia katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni, huku akiwa akipatia matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini alipokuwa akiendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi umauti unapomfika. Rais Dr. Samia ameongeza kuwa Tanzania itaomboleza kwa siku 7. Rais huyo wa zamani anatarajiwa kuzikwa tarehe 2 Machi huko visiwani Zanzibar. Katika safari yake ya kisiasa, Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chama cha Afro Shirazi Party, yani ASP, mwaka 1964 na kushika nyadhifa mbalimbali za serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu ya Zanzibar. Aliwahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu Zanzibar mwaka 1963, waziri wa nchi Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1970, na kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alikuwa waziri wa afya. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, maliasili na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri. Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Amina. Jina langu ni Michael wa Emmanuel na hii ni PMTV. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usiache kusubscribe channel yetu ya PMTV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mzima ama taarifa zote za msiba huu mkubwa wa kitaifa.